8 hapa na nikiongozwa na gazeti la Habari Leo ambalo limepambwa na habari semayo serikali yapigilia msumari udahili. Na juu hapa kabisa kuna habari imeandikwa mganga wa jadi achomwa mkuki mgongoni huko Rukwa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini Zitto amkubali JPM. Na katika habari picha hapa, habari inahusiana na udahili, wananchi wakiwemo wanafunzi wa vyuo wakitembelea mabanda mbalimbali kwenye maonyesho ya 21 ya taasisi za elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Maonyesho hayo yalifunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Ndivyo alivyoandikwa gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Majaliwa azicharukia taasisi za vyuo vikuu, asema ni lazima zifanye mabadiliko yanayotakiwa na TCU. Dhamana ya Tundu Lissu kuamuliwa leo, Manji aomba dhamana Mahakama Kuu. Makonda awatumbua maofisa elimu kata 12, aagiza gesti na baa zote zilizoko karibu na shule zibomolewe, asaka mchawi anayesababisha shule za daa kushika mkia. Lakini pia katika habari nyingine, vigogo waliosimamishwa NEMC waendelea kupiga mzigo. Na hilo ni gazeti la Uhuru ukweli daima, na achana nalo. Na sasa nipo na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo limepambwa na habari inayosema makinikia ya ivuruga Acacia ya poromoka kwa asilimia 42 soko la London, Barrick asilimia 5 Toronto. Ndugai aridhia kutimuliwa bunge wa 8 CUF. TCU yatoa bei elekezi ada ya udahili vyuo vikuu. Majaliwa apigilia msumari vyuo vilivyofungiwa. Habari za kimataifa hapa kama ilivyoandikwa, dawa ya VVU kutolewa kwa sindano. Ni kama unavyotazama hapa mtazamaji wa TBC1, gazeti la Mtanzania ndivyo lilivyoandikwa hapo. Na gazeti la Rai nguvu ya hoja, mgogoro wa mpaka Ziwa Nyasa, Chisano kutua mzigo kwa JPM. Lakini ulaji mpya Wizara ya Ardhi wabainika. Ajiwekea karibu zaidi na wananchi, ajiweka zaidi karibu zaidi na wananchi, ipo ukurasa wa pili habari hiyo. Lakini timu ngeni na mtihani wa ligi kuu bara, ndivyo lilivyopambwa kwenye ukurasa wake wa juu kabisa gazeti la Rai nguvu ya hoja. Na achana nalo, naenda na gazeti la Mwananchi, na kama unavyoona hapa, Lowassa alonga miaka miwili ndani ya upinzani, asema kitendo cha kumzuia kufanya mikutano ya hadhara kimemwongezea kura za wananchi zaidi, lakini ataka Dr. Magufuli aungwe mkono kwa mazuri anayofanya, lakini asema si hisani na wala hajatoka mbinguni, bali ni wajibu wake kama rais. CCM ya wachomoa madiwani watatu jimbo la Mbowe, maspika Ndugai awang'oa wabunge wanane wa CUF, kama ambavyo umeshuhudia pia kwenye magazeti mengine hapa ilivyoandikwa hiyo habari inahusiana na wabunge wa CUF. Lakini rungu la Magufuli la piga CCP polisi magereza, pigo la nguvu CUF ukawa, ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majaliwa aagiza vyuo vilivyozuiwa udahili kuboresha utoaji elimu nchini. Lakini madiwani watatu hai waikimbia Chadema. Kitendawili dhamana ya Lissu inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. The Citizen, habari ambayo imepambwa hapo pia kama magazeti mengine ni ambapo wanasema spika ameridhia wabunge 8 ambao wamefutwa wanachama na chama cha CUF chini ya mwenyekiti wake Lipumba, ambapo wabunge 8 waliandikiwa barua ya kufutwa wanachama na hivyo kukosa ubunge huo. Lakini mpango wa gesi asilia unaingia kwenye hatua muhimu, ambapo katika habari nyingine tunaambiwa hapa ni hatima ya wanafunzi hawa wa ngazi ya elimu ya juu kujulikana mwezi ujao. Tukiachana na habari hizo, tuende kwenye habari za michezo na burudani, na hapa mkononi mwangu nina Magazeti ya Sport Leo pamoja na magazeti ya Bingwa ambayo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, ambapo gazeti la Sport Leo limepambwa na picha kubwa kabisa kama unavyotazama hapa mtazamaji, lakini pia maneno hapa yakisema Shishimbi amuondoa Mkamerun Yanga Sports Club, awajibu Simba, Omog aja na mifumo mitano Simba. Lakini katika dondoo hapa, Mbappe bado sana Madrid. Katika gazeti la Bingwa juu kabisa, Mourinho Chicharito wapi? Anahoji Mourinho, Chicharito wapi? Niyonzima Okwi wabadili upepo. Ni katika gazeti la Bingwa kama